Mama yetu Hangaya kuwa naye pamoja mahala hapa, rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan Hangaya ni mama jasiri sana, mama mwenye upendo. Alisema hawezi kuwa peke yake, awe na machifu mahala hapa. Dr. Samia ni kipenzi cha Watanzania. Watanzania wanakupenda mama, wanakuamini sana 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 sana. Ukisimama wewe, Tanzania imesimama mama, na umesimama, tuko katika mbeleko yako rais. Watanzania tunakuamini, tutafika mama. Kila mtu akilia huwa anasema mama, hata ukipigwa unasema mama yangu. Rais wetu, mama yetu kipenzi cha Watanzania, tuko pamoja na wewe, haturudi nyuma. Na wizara yetu pendwa ya utamaduni na michezo wako vizuri sana, wako nyuma yako. Mawaziri wote hongereni sana, mnavyokwenda na rais wetu mnatupa moyo. Mawaziri wote Mungu awabariki sana sana sana, kumshika mkono rais wetu Chifu Hangaya. Nyota ya asubuhi, hatukukosea. Nyota ya asubuhi ndio mpango mzima. Umeamka ukafanye kazi, ni asubuhi. Huwezi ukaamka saa 6 ukategemea utafanya kitu, siku itakuwa imekupita. Lakini Hangaya katika nyota yake ni nyota ya kazi. Tunampenda mama. Walipoahirisha kuja Mwanza kwa sababu za kazi zake na kukosa nafasi yake, Wasukuma alikuwa anasema mayu mayu mama mama mama, tukawaambia anakuja. Kwa hiyo baadaye ndio wakaelezwa kwamba kutokana na sababu ambazo hazikuweza kuzuilika, Mheshimiwa Rais hatafika mahala hapa. Lakini watu waliitikia, mama rais wetu, watu wanakupenda wewe, ona dalili zote. Ungefuatilia mambo ya Mwanza, watu walijaa sana, na kila mmoja alikuwa anasema mayu, mama yetu, mama yetu, mama yetu. Tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais, tutakupambania, tutakupigania, tutakupigania mama kwa gharama zozote zile. Rais wetu umekuwa daktari wa kidunia. Ni rais gani anapewa udaktari kila pahala? Haijatokea kihistoria. Tunajivuna, tunajidai kwa kuwa na rais jasiri kama huyu. Ni mama, lakini umepitiliza. Heshima zote tunakupa rais wetu, umetujengea heshima ya kidunia. Tunakuwa tunajisikia hata kuringa kusema sisi ni Watanzania kwa sababu yako. Umeshika alama ya dunia, mwanamke umempandisha, umempa hadhi ya kutosha. Mungu akubariki. Mawaziri, mpeni ushirikiano wa kutosha rais wetu. Sisi machifu tuko nyuma yenu, tutazienzi mila, kuheshimiana, kuwaheshimu wakubwa na mambo yote yanayokwenda na mila na desturi zetu. Tusiyoyataka na nyinyi pia hamuyataki na serikali haiyataki. Tutaendelea kuyapambania hayo yasiwepo kabisa.
Tumpongeze sana mwenyekiti wa machifu ili sasa alaje atoe Chifu Mwashinga aje atoe ile baraka ile ya kichifu.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kunisikiliza. Wapendwa mawaziri wetu wa Tanzania wote na machifu wote wanawapenda. Kwa elimu.
Jamani, mpigeni, huyu ndio mwenyekiti wa machifu Antonia Tonsiza Sangalale. Makofi mengi tena kwake. Sasa anakuja Chifu Mwashinga kutoa ile baraka ya kichifu kwa niaba ya machifu wote. Karibu.
Asante. Tuombe. Leo ni siku yetu machifu kuomba, kuiombea nchi yetu. Naomba wote tusimame. Tunamuomba Mungu, yeye ndiye mwenye nguvu aliyotuleta hapa mpaka kutufikisha hapa. Tunamuomba atatulinda, alinde mkutano huu.
Atulinde wote turudi salama na tumekuja salama. Machifu, Mheshimiwa Rais wetu, hawa ndio machifu. Kwanza tunakushukuru sana kutukusanya, kutuweka pamoja machifu, ni mara ya kwanza. Mungu akulinde. Tunasema Mungu Mheshimiwa, hawa ndio walinzi wa nchi. Hawa ndio wanajua hata udongo huu wa sehemu gani, huu udongo ni nini, ni nani, ni kitu gani. Ndio hawa wanayekanyaga ardhi, ndio hawa wanayefanya maadili na yale uliyoyafanya kwamba wakusanye machifu, hawa ndio wanalinda maadili. Kwanza ni shukrani sana kutupa kwamba utamaduni wetu wa Kiafrika kuwakusanya machifu ni sifa kubwa sana, mama yangu, haijawahi kutokea hata siku moja. Tulishasauliwa, lakini wewe unasema hapana. Hakuna nchi isiyokwenda na maadili, na maadili ni ndio sisi machifu tunayoweza tukalinda maadili yetu. Yaani mahali popote Afrika bila maadili, wewe mtu kama huna maadili, kama huna utamaduni wa kwenu unakotoka, wewe unakuwa hujawa sawa. Mheshimiwa, sisi tunachoomba kwamba sisi tuko chini yako. Kwanza tunakusifu kwa kazi yote unayoifanya. Unazunguka, unashinda hata kulala usingizi usiku na mchana. Unatuzungukia sisi wenyewe hapa wote, yani umati wote wa Tanzania nzima, kwamba tuwe salama salimini. Kazi kubwa sana unafanya. Unajua nchi hii ilibarikiwa. Nachosema kwamba imebarikiwa, haina tatizo. Ulinzi ni mkubwa sana. Kuanzia sehemu zote, usifikiri tu kanisani. Na sisi tuna makanisa. Makanisa yetu sisi huwa tunaabudu wapi? Kwenye misitu. Na sisi ile ni kanisa. Hakuna mtu anamwombea shetani. Wote tunamwombea Mungu, tunaomba Mungu kwenye misitu. Na tunakubarikiwa na nchi yetu tunailinda kwa kufatana na misitu yetu. Awe wa dini naye aombe kanisani kwake, na sisi mheshimiwa tutakuombea popote pale kwenye dini zetu, kwenye misitu yetu. Tunaiomba Tanzania iwe nzuri kama alivyotuachia rais wetu wa kwanza Nyerere. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri. Kitu kikubwa nikisema rais kwamba nchi yetu hii kinachosababisha watu wenzetu majirani ukabila. Ukabila tuchunge sana. Sisi wa Tanzania hatuna ukabila. Sisi wote ni ndugu pamoja.
Asante, asante sana kwa dua hiyo.
Tunaomba, hatuna mengi sana, tunakuombea kwa kazi zote, na nasisitiza nyinyi wote machifu, uchaguzi uko karibu. Kwa hiyo sisi tulinde amani zetu kama zile zile, na tuko ndani nyuma ya mama yetu.
Tumpigie makofi mengi sana. Asante Chifu Machibya.
Mama yetu tunajua kwamba atakwenda mbele na kipindi kingine na kingine. Tunakupa hongera sana mama yetu kwa kazi unayoifanya usiku na mchana. Unatutengenezea mikoa yetu kote, kuna rami mengi sana, sifa zako ni nyingi sana. Asanteni sana, sina mengi sana.
Asante sana. Huyo ndio Chifu Mwashinga, tumpigie makofi mengi sana sana. Baraka nyingi amezishusha. Mungu akubariki sana. Naomba wote tukae. Kwa dua hii nzito kabisa, ninaomba wote mpokee kwa lugha ya Dodoma hapa, semeni heya, yani amina.